Kwenye amani sana, nami niwe na namna fulani ya kumwenzi kaka yangu ndani ya mkoa ambao ameacha alama kubwa na kuleta matokeo makubwa kwa Watanzania na vijana hasa waliotoka kwenye familia maskini. Jana wakati tunajadiliana habari ya kutoa salamu za rambirambi, kwangu nilikuwa na wakati mgumu sana. Wakati mgumu kwa sababu Ruge ni zaidi ya rafiki kwangu, na familia inajua namna gani tumekuwa karibu pamoja na hata kuendelea kushirikishana mambo ambayo hayana sababu ya kwenda kwenye vyombo vya habari, bali yanabaki mimi na sehemu ya familia. Nikawa natafakari nitasema nini. Mwishowe ikafika hatua nikawaambia niondoeni kwenye ratiba, kwa sababu hata tangu nilipopata taarifa ya kumpoteza kaka yangu sikupata hata nafasi ya kuongea na chombo chochote kile. Sio kwa sababu nilikuwa sitaki, lakini niseme nini kwa ndugu yetu mpendwa. Usiku kucha, nafikiri kaka zangu nafahamu tumeachana saa ngapi pale nyumbani, lakini kwa bado namuuliza Mungu naenda kusema nini? Na mpaka leo nimefika hapa asubuhi sina cha kusema. Na zaidi nimemsihi sana Mungu nipatie angalau neno moja la kusema mbele za watu juu ya wema na uaminifu na mapenzi mema aliyokuwa nayo Ruge kwangu. Lakini bado Mungu hajanipa cha kusema. Naendelea kumuomba akinipa neno la kusema, kwa sababu bado tuko wote na nitakuwepo na Bukoba, na hata kama sio Bukoba siku ya Jumatatu, bali Mungu akinipa kibali cha kusema atanipa na neno la kusema. Asanteni sana.
Asante sana, asante sana.
Paul Makonda ameshindwa kuongea kimsingi.
Tunakushukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam.
Amesema kwamba amejaribu kumuuliza Mungu kwa usiku mzima azungumze kitu gani kwa wakati wa siku ya mwisho ya mpendwa wetu Ruge. Hajapata cha kusema kwa sababu kuna mambo amelala, alafu ndio tuje tuseme.
Nikamkuta yuko na furaha.
Nafikiri hii ni tabia ambayo Tanzania wengi tunayesikiliza, tunayetazama kupitia ITV, Radio 1, ETV, EFM, Magic FM, Channel 10, Times FM,
Alikuwa ameletewa samaki na ugali pale na kumpa. Akanipa simu yake. Akaniambia, ona picha ya mwanao uliokuwa umemtumia asubuhi ile mtoto amezaliwa.
Clouds TV, Capital.